Yaani ili sasa ujue kabisa kwamba leo niko happy, nina furaha ya kutosha kwamba mkwe wangu amekuja nikiwa mimi nimeridhia. Haya, kila mmoja akamate kinywaji chake. Shika hiki cha huku. Hiki cha kwanza ndio cha kwako. Hewa, hiki ndio cha mwanangu huyu, na hiki ndio cha kwangu. Sasa kabla ya kunywa, hebu tubwenge cheers kwanza. Cheers. Safi kabisa. Kunywa baba. Kunywa mwanangu, kunywa. Mkwe wangu. Kunywa baba.
Kinywaji kizuri sana hiki.
Hivi vinywaji bwana havitoki hapa Tanga, huwa havipatikani hapa Tanga mjini. Hivi nimetoka navyo Korea ya Kusini. Yaani wakati mimi nikienda kuchukua mizigo yangu huwa nakuja na hivi vinywaji kwa ajili ya mwanangu na mimi. Kabisa.
Pole. Unanikumbusha
Hata kama mimi sipo, wewe akikupigia simu mwenzako ukijisikia kuja hapa njoo. Masaa 24 hapa ni kwako.
Yaani ajabu. Baba leo yani nimeona tofauti tangu juzi, alikuwa yuko tofauti yani. Yaani yeye ni wa kuniruhusu mimi niolewe tena wiki ijayo. Hata siku ya harusi yangu. Vipi? Mbona hivi? Mbona umebadilika ghafla?
Kwa hiyo tunabaki hapa ama tunaenda nyumbani?
Tunaenda nyumbani? Sasa kwa nini usiniambie mimi nikajiandaa nikamwaga na baba? Mimi najua twende nyumbani na kusindikiza tu.
Ina maana babako wewe ana thamani kuliko mimi, si ndio? Na ndio maana waga mapenzi yako yote kila kitu baba, kila kitu baba, kila kitu namsifia baba. Mimi hujawahi kumsifia hata siku moja. Hivi una akili gani wewe? Iweje unamsifia babako tu? Mpenzi wako msifii? Sasa nisikilize. Kama baba yako ana thamani kuliko mimi, endelea na baba yako. Ila kama mimi nina thamani, utanifuata. Babu.
Hafidhi, Hafidhi.
Achana mimi. Jinga kweli.
Hafidhi.
Yaani kila mtu kila kitu baba, kila kitu baba, kila kitu baba. Mambo gani unafanyana?
Watu walikuwa tuna furaha tu. Kuna kitu gani kilichomuingia? Hafidhi! Hafidhi!
Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, huku na kule nikimwangaikia, nikimtafutia cha kumpatia, silaumu ngoma, matamanio yangu ni kwa
Halo. Habari. Nilikuwa naomba kuna mzigo wangu uende pale dukani kwa Joyce Sike ukanipokelee mara moja. Sio mzigo mkubwa, ni kipaseli tu. Haya, poa.
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Wema.
Mwenzetu, ulikuwa wapi?
Natoka hapo kwa kina Fatuma hapo, alikuwa baba kina Fatuma ameniita.
Amekuita?
Eh.
Akasemaje?
Mama ondoa hofu bwana, alikuwa anazungumzia habari ya swala la ndoa mimi na Fatuma. Na ameharakisha kwa wiki ijayo tu tuwe tumefunga ndoa.
Hawezi kukubali kirahisi hivyo. Kwa ninavyomjua yule mzee, maana ni mtata. Kirahisi sana.
Sasa kinachokuchekesha nini? Kinachokufanya nengeneka nengeneka nini? Hebu acha mambo yako ya kishamba hayo mama. Mimi sio kwa mimi natoka kule na kuna harusi, masuala ya harusi. Sasa wewe unaonengeneka nengeneka nini?
Hafidhi, unapata hapo ujasiri wa kunijibu mimi hivi?
Wewe mniache bwana.
Wewe umechanganyikiwa? Jamani.
Mimi eti nanengeneka. Huyo mtoto leo tangu nimemtoa kwenye ulimwengu hajawahi kunijibu majibu kama haya. Itabidi leo anieleze vizuri. Chwaini. Wewe Hafidhi.
Oh, kisasi. Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi.
Fatima mwanangu.
Oh, kisasi.
Mbona unaongea kwa huzuni? Amekutukana? Yaani mimi mwenyewe nashangaa mwanangu. Sijui Hafidhi kakumbwa na ibilisi gani leo. Maana asubuhi kaniwakia, kanichamba na kasahau kama mimi ni mama yake. We tulia. Ngoja nimwache akikaa sawa, nitamhoji nini kimetokea. Sawa mwanangu. Nakupenda sana. Mimi sipendi yani da. Sio hata nifanye nini yani. Sijui. Mimi nitakupa mrejesho. Sawa sawa. Baadaye. Haya.
Mama Hafidhi, leo nimekuja ugeni ni wa kwako. Nadhani utaona utofauti kidogo. Leo nimekuja na utofauti mkubwa, maana nimekuja na furaha sana. Asubuhi nilikuwa na kijana wangu, yuko na binti wangu. Kuna kitu nimemwambia, nadhani ameshakuambia. Lakini nimeona haitoshi, nije nikwambie kwa mdomo wangu mimi face to face mimi na wewe. Kwa furaha nilizokuwa nazo. Sasa mimi nimeridhia kama baba mzazi wa Fatma kwamba kijana wako na kijana wangu waoane ikiwezekana wiki ijayo. Umefurahi mama? Umefurahi eh?
Ana baba.
Na kama hamna hela basi mimi nitawapa pesa za kuendesha harusi.
Nashukuru kama umelitambua hilo na kuruhusu kama watoto waoane.
Sawa sawa kabisa.
Na chengine kuhusu pesa kama unavyodai, mimi kiwanda ninacho ndani. Ukitaka hata sasa hivi ndoa inafungwa na sherehe inafanyika.
Sasa kama umekubali hakuna tatizo. Kama mtakuwa na pesa za kuweza kumaliza harusi itakuwa ni vizuri sana. Sasa mimi nitawapa ofa ya kwenda South Africa honeymoon.
Niambie.
Watakwea pipa.
Wewe mpumbavu.
Mimi mpumbavu tena?
Nimesema wewe mpumbavu. Toka nje. Ah, mama. Nitakupiga sasa hivi. Ole wako nizuie. Nimesema toka nje.
Hafidhi, baba amekuwa mpumbavu tena?
Ndio mpumbavu, kwani umuoni? Si mweu kama wewe.
Hafidhi, hebu punguza ukali wa maneno.
Nimekwambia usinizuie. Wewe mpumbavu. Na wewe tokeni.
Inatosha Hafidhi. Kwani unapenda kumdhalilisha baba? Mingi kwa mama yako ndo nimemwambia maneno yangu angejisikiaje lakini?
Unasemaje? Wamuite mamangu mpumbavu?
Mama mwache.
Haiwezekani baba anakudhalilisha.
Mama, nisikize, mimi ni baba yako. Ninachokitaka mimi mama ni furaha yako.
Nyinyi machizi kweli nyinyi?
Hebu punguza ukali wa maneno.
Ah, tulia mama, nishakwambia. Hivi nyinyi mnatekea nini? Mbona bado sana kuja nyumbani kwetu? Mimi ni muoe huyu mama. Huyu ni muoe mimi. Huyu taira huyu na taira mwenzake huyu. Mwamweu kabisa yeye, mioe. Alafu wewe mzee wewe. Wewe mzee nakutamani wewe. Sasa ondokeni kabla sijakatakata sasa hivi. Yaani kabla sijafanya kitu kingine hapa.
Hafidhi acha.
Nimekwambia ukiniona naongea
Acha.
Ah, tokeni.
Hafidhi naondoka.
Twende mwanangu.
Na usinitafute wala usinipigie simu.
Ah, mwanangu, mwache. Mimi nataka wewe uwe na furaha, twende zetu.
Mnakuja kula mkono huku. Mnaleta chakula. Mbavu kubwa wewe. Alafu wewe mama. Nimekwambiaje? Nitakupiga ngumi sasa hivi.
Mwanangu, mbona ukakuwa hivyo?
Nimekuwa nimebadilika, umeelewa nimebadilika.
Mimi sijakulea hivyo. Umebadilika kabisa yani.
Kama nimebadilika pake rangi basi.
Umepatwa na nini mwanangu?
Haya kuhusu. Na tena subiri.
Ah, kazi kubwa kweli kweli. Kila jambo linakuwa na wakati mgumu. Mwanangu, Naomba unisamehe sana kwa kikao chetu kutokwenda vizuri. Lakini kuna kitu umenikwaza sana mwanangu. Umewezaje kupaza sauti kwa mwenzako wakati ananitukana?
Wasemaje baba? Naanzaje kumuona mtu ananitukania babangu mbele yangu mimi, afu nikanyamaza tu?
Sasa kama ananitukana kuna shida gani? Mimi pale nilikuwa natetea furaha yako, niliona hakuna jinsi ya kufanya, nitulie au utaka nimpige pale ili unitoroke tena? Sikuona sababu mimi ya kulumbana pale. Wewe ungenyamaza tu mimi nitukanwe mama, kwani kuna shida gani?
Amna baba, lakini nikakukosea bwana.
Sasa kanikosea vipi? Kwa sababu kama kunikosea, wewe ndio mtu wa kwanza kunikosea. Usingeweza kutoka hapa ukaacha nyumba yenu, ukamwacha baba yako, ukamwacha mdogo wako, ukatoroka ukaenda kwao. Sasa ukiangalia nani kaanza kukosea hapo? Na ndio maana nikakwambia kwa sasa ninachokihitaji mimi sitaki nitorokwe tena. Mimi ninachokihitaji mimi ni furaha yako mama. Sitaki tena matatizo tatizo yale kukwaza kwaza, sio mara umetoroka mara ukwenda hivi. Sitaki hicho kitu.
Naomba unisamehe sana baba. Kiukweli nampenda sana Hafidhi, ila kwa ile alilofanya leo namchukia sana.
Usimchukie mwenzako mama. Kwa sasa nenda kapumzike na mimi niende kapumzike ndani. Sasa tena ngoja kwanza niangalie kwanza hapa kwenye TV kama kuko vizuri.
Ndugu yangu, vipi ule mpango wetu unaendeleaje?
Ndugu yangu, ule mpango unaendelea vizuri. Mpaka sasa umefika tamati nzuri tu. Lakini kaka wewe hicho kichwa chako hicho. Kaka wewe ni genius. Hicho kichwa kina madini mengi sana. Hujawahi kufeli kaka katika mipango yetu.
Sio sana, kidogo tu. Safari hii kihunzi hawatoweza kukivuka kamwe, na watatafuta mchawi ni nani na hawatomuona kamwe.
Sawa, ila kaka kale katoto kamenifedhehesha, kamenitukana, kamenifanyia kila matusi ya kila rangi. Lakini kaka nilitamani nikakabe, nikaminye, nikatige makofi, lakini nikaona hapana. Tuko ndani ya mpango, nisi nikaharibu.
Vizuri sana, na umefanya jambo zuri sana. Msiziro, wewe mimi nakutambua, una hasira nyingi sana. Sasa sikiliza. Sasa safari hii kuwa mwema kwa binti yako ili upate nafasi ya kumwaminisha kama unampenda, urudishe imani yake, alafu kule upendo upungue.
Sawa kaka. Kaka mimi maneno yako ukiniambia mimi lazima nifuate masharti. Kaka, ila wewe we ni genius ndugu yangu.
Mimi nashukuru kwa hilo kaka.
Wewe ni hatari, kichwa chako hicho.
Nashukuru. Mimi nataka mara hii mpango wetu uvuke, yani uende mbali, yani wachanganyikiwe, yani wazunguruke hivi.
Acha sijapata kuona. Basi ndugu yangu mimi nashukuru sana. Acha mimi nikuache kaka.
Aha, basi poa.
Haya basi inshallah kaka.
Tukapata hata kijichai kidogo.
Ndugu yangu nimeshiba kwa haya matatizo ninayopitia. Nimeshiba kaka.
Pole sana.
Haya.
Mama fundi wewe. Mama mtu. Naona bado uko kwenye ubora wako.
Asante sana kwa huduma yako ulionipatia jana. Hakika wewe ni mjuzi wa mambo. Hongera.
Wala usijali. Hiyo ni robo yake tu. Ukitaka kuona utamu wenyewe ni pale utakaporudi mara pili.
Asante sana. Haya, asante sana. Sasa jambo kwa huduma yako nzuri kidogo na kuongeza na hii.
Asante. Thank you.
Siku nyingine.
Nimekuja hapa kwako. Kuna jambo nataka unisaidie. Kama kweli wewe sio mchoyo wa fadhila, basi utamtendea wema mwanangu kama yeye alivyokutendea. Aliyekupa bega ukaegemea wakati unalia, ukinyamaza usimsahau. Na anajua kila kitu. Kama wewe unampenda sana mwanangu. Na hata kwenye huu mkoa umeshindwa kuondoka kwa ajili ya Hafidhi. Hafidhi yuko kwenye matatizo makubwa sana. Na msaada pekee ni wewe. Naomba umsaidie. Na mimi nataka nikutumie kama wao walivyokutumia. Mwanangu yuko kwenye sintofahamu. Nahisi kuna kitu alichofanyiwa na mimi nataka nijue ni kitu gani kinachoendelea. Kama utafanikiwa, na wewe utakuwa sehemu ya mwanangu. Na kuachia ufikirie, alafu utanijibu. Kwa heri. Hussein.
Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo mwanangu?
Si jambo.
Mbona uso wako hauna furaha? Tatizo ni nini?
Si Hafidhi mama.
Kafanyaje tena?
Mimi nimeenda kwako kwenda kusalimia, lakini cha ajabu Hafidhi nimegombana naye kanitukana mimi mama yangu na ameniambia mimi naja kwako kuja kufuata kula. Kweli mama, mimi Hafidhi kuniambia mimi hivyo?
Nisikufiche mwanangu. Yaani haya mambo ya Hafidhi yamenizidi mzani. Yaani ananiumiza kichwa. Yaani amebadilika. Mimi mwenyewe ni mama yake hapa, lakini ananitukana kama mtoto mdogo.
Sasa mama, sawa, tugombane wote, lakini sio ugomvi wa mama kumtukana mama yangu mimi. Umeona vizuri? Mimi nilikuwa sishindwi kuchukua jiwe ni kumpiga Hafidhi.
Usifikie huko, nyewe ni ndugu. Una tofauti ya wewe na Hafidhi. Nyie wote ni wanangu. Yaani msamee bure. Alafu kingine mwanangu, wakipigana ng'ombe nyasi ndo zinazoumia. Kwa ukifanya hivyo kama unanisusia mimi mama yako.
Sawa mama, nimekuelewa lakini
da. Kuwa na amani, sawa?
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Tatu. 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 Kwa hiyo mimi kosa langu liko wapi? Kukuuliza namba iliyoishia na 68 ni ya nani ndio imekuwa ni kosa, nataka kuondoka.
Ndio nimekasirika. Mimi si mkeo, sina maana uniamini. Sasa haya, chukua hiyo simu. Mimi naondoka. Ushajua kama mimi mwenyewe nina pressure, sitaki.
Nina haki ya kukuuliza. Mimi nimekuuliza vizuri tu mke wangu, lakini haukunijibu vizuri. Na nimezuia hii simu kwa sababu huyu hapatikani. Kama atapatikana nitamuuliza. Nikijiridhisha nitakuamini mke wangu.
Kwani mimi nimesemaje? Au nimekataa? Simu si hiyo hapo. Akishapatikana utaongea naye. Niache mimi niende huko mwenyewe, shajijua mimi ni mgonjwa, niende nikapumzike.
Nitazamapo mwanga wa jua angani, nahisi kukata tamaa nadhani limeshatanda giza moyoni, masikio haya
Huku bwana kimenuka. Umeona kashaanza kunifuatilia. Na simu tayari kashachukua nayo mkononi. Kwa bahati nzuri kakupigia wewe haupatikani. Ninachokuomba, hiyo simu iache hivyo isipatikane kwa siku ya leo. Maana ikipatikana itakuwa kwetu ni mtihani.
Hiyo namba inaishia ngapi?
Mwisho 05.
Sasa Tatu, hivi mumeo imekuja kwaje mpaka kagundua?
Simu namba yako kila wakati iko juu ukipiga.
Unajua unazingua sana. Mimi niliyajua yote haya yatatokea. Kwa sababu mimi nilikwambia.
Yaani wewe unajua mwanaume wako unamchukulia kama vile dada yako au shangazi yako. Alafu hata hivyo mimi nilikwambia chongesha laini nyingine. Oh, ukasema oh, sio haina nini, sio tusijali hivi na hivi na hivi. Umeona sasa kilichotokea? Unaona? Haya, mfano sasa, bahati nzuri simu yangu iko chaji. Ningekuwa napatikana nikaongea naye, sangekuja hapa kaja kunipiga mitama.
Singepambana naye.
Wewe una wazimu nini? Nipambane vipi? Kamwili yake kabidi pambane nini? Mimi nipambane na mapenzi, pambane na vita. Unatakiwa sasa hivi uwe makini. Na hata hii kutoka kutoka hii mimi naona kama hiyo usitishe sana. Si unanielewa?
Unanikatisha afu baadaye anza kulalamika, oh hivi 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 mimi hivi, sasa hivi unakatisha.
Shida sio kukatisha, yaani shida yako wewe ulichokosea. Unawezaje kumfanya mtu awe na wasiwasi?
Kwa hiyo si uliniambia utaishi na mimi wewe?
Bwana, hebu achana masuala ya kuoana wala kuishi na mimi, sawa? Sisi tuko kwenye stress hapa. Haya, hata hivyo ulikuwa unaenda wapi?
Naelekea wapi vipi sasa? Naona nimekaa nyumbani tu kula kanipandishia pressure, nimekuja kwako kunipate tiba, nitulie.
Ila bwana, angalia, nakupa angalizo, usije ukaja kuniletea matatizo.
Niangalie vipi wakati tayari ushanirambisha asali, niache vipi mzinga wa elele juu kwa juu? Acha hivyo bwana.
Kwa mtoto unaotaka au sio?
Nautaka eh?
Nimefungua kitabu cha mapenzi,
Sasa twende mpaka tuongozane.
kurasa zimejaa siri za penzi.
Sasa twende.
Ningependa niishi humo daima, kwa mwanga wako ulio wa thamani. Najikuta nikikuita kwa jina, moyoni na roho ziko njia moja.
Karibu.
Asante.
Usiku wa giza
Vipi dada yako yupo?
Ndio yupo.
unapozidi kuja.
Naomba nitie mara moja.
Sawa.
Umefuata nini hapa? Umesahau kitu gani?
Kwa nini upokee simu zangu?
Sipokei ndio. Haiwezekani ukanipenda mimi alafu ukawa huna heshima na babangu. Yaani unamdhalilisha babangu mbele yangu mimi?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Najikuta tu wakati mwingine napenda na hasira. Sijui nina shida gani.
Huelewi? Kwa hiyo unataka uniambie sasa hivi umekuwa kichaa? Hafizi, nimelipambania penzi letu mpaka baba sasa hivi kukubali mimi na wewe tuoane. Lakini umeona yote hayo mimi sifai. Nimetoroka nyumbani kwetu. Au hicho ndo chanzo cha kupata bichwa kumdhalilisha babangu? Sina kuuliza wewe.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Ninachotaka umuombe babangu msamaha, ndipo na mimi nitakapokusamehe.
Wewe kama nani? Hata unilazimishe mimi niombe babako msamaha. Kwanza wewe sio type yangu. Alafu kwa nilikulazimisha wewe unipende? Nitamdhalilisha kila siku baba yako na huna chochote cha kunifanya.
Umeona Hafizi? Yaani unaendelea kumtukana babangu. Toka kwetu. Nimesema toka nje mpumbavu wewe. Toka.
Wanitaje? Mimi mpumbavu? Inga kweli. Toka.
Ehe. Naona umenikaribisha kinywaji. Humu kwenye kinywaji umeweka nini?
Unafikiri ningekuwa nataka kukudhuru ningekuita hapa?
Sawa. Ni ajabu sana kuona mtu anayekuchukia ambaye hapendi kukuona hata sura yako leo anakuita akiwa na furaha kabisa. Haya, nimekuja mama, niambie kuna tatizo gani?
Nataka kujua umemfanya nini mwanangu.
Sasa mbona kama sikuelewi, unamaanisha nini?
Unajua sana ninachomaanisha. Mwanangu kabla ya kuja kwako hakuwa na hizi tabia za ajabu ajabu, lakini alivyokuja nyumbani kwako tu amepata mabadiliko. Umemfanya nini Hafidhi?
Sasa mama, mimi nilidhani umeniita hapa labda mwanao ana matatizo, anaumwa na malaria, anaumwa na UTI, nikusaidie pesa.
Uende ukamtibu. Kumbe unaniuliza mambo hayo, mimi nayajua wapi? Mimi sijui chochote.
Huo upendo wa agape umeutoa wapi wa kumuita mwanangu kinyemela bila mimi mama yake kuwepo? Eh? Hafidhi amekuwa ni mtu wa hasira baada ya kutoka kwako. Umemfanya nini mwanangu?
Ah, unataka nizungumze ili unirekodi tena kwenye simu umtumie voice call mwanangu, si ndio? Hiyo mama umefeli. Mimi siwezi kuongea chochote. Mimi sijamfanya Hafidhi chochote. Nitajuaje kama ndivyo ulivyomfunza?
Acha drama zako Mr. Msiziro. Simu hii hapa. Siwezi kufanya huo ujinga, mimi nipo serious Mr. Msiziro.
Mama, mimi ni mfanya biashara mkubwa. Nimetembea China, Marekani, Dubai, Kongo, kote huko najua kuna vifaa vya kiteknolojia ambavyo unaweza ukaweka hapa kwenye kichwa tu pap, karatisha. Ikawa hukioni na kikaa kina rekodi sauti. Usinifanye mimi bwege mtozeni, mimi nina akili zangu timamu, sizungumzi chochote.
Msiziro, vita ni yangu mimi na wewe. Kwa nini unamzuru mwanangu?
Ngoja. Simu naita. Halo mwanangu. Ehe. Hafidhi kampiga mwanangu.
Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi.
Msiziro, vita ni yangu mimi na wewe. Kwa nini unamzuru mwanangu?
Ngoja. Simu naita. Halo mwanangu. Ehe. Hafidhi kampiga mwanangu. Tatizo nini? Ah, hebu subiri nakuja sasa hivi, subiri.
Kuna nini? Eh? Niambie basi kuna nini? Eh?
Fatma. Fatma. Fatma.
Ulijiona we ni mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi.
Kwa. Ehe. Wewe, nyinyi kuna nini hapa?
Baba, Hafidhi amekuja kwa ajili ya kuongea na dadangu, lakini ghafla tu kwenye mazungumzo hayo alipandisha hasira na kumpiga dadangu.
Ha, amempiga. Wewe.
Samahani sana kwa kilichotokea. Hakitojitokeza tena.
Nyamaza wewe. Wewe umevunja mipaka, unadiriki kuipiga familia yangu. Cheza na mimi lakini sio familia yangu. Haya, ondokeni, tokeni nje.
Haya mambo yanazungumzika. Eh? Twende ndani tukazungumze. Fatma binti yangu, naomba unisamehe mimi kwa niaba ya Hafidhi. Msamehe kwa yote aliyokutendea. Samehe bure binti yangu.
Utanisamehe sana mama. Kwanza sasa hivi sina uhusiano wote na nyie. Nimevunja kila kitu.
Unasemaje?
Ah, ndio, ina maana hujasikia?
We, bakora na macho.
Kama alivyozungumza binti yangu kwamba hataki tena mahusiano na nyinyi, na mimi pia ni hivyo hivyo. Haya, tokeni nje.
Hongera sana. Awamu hiyo umeshinda. Lakini kuwa macho.
Haya, ondokeni. Chukua kinyago wewe, toka. Ah, twende, twende.
We.
Twende, twende, twende. Changanya miguu.
Uruhusiwi hata kumgusa ukucha huyu.
Nisimguse vipi? Ah, tokeni nje. Tokeni kwenye nyumba yangu. Nikiingia ndani nikichukua bastola yangu nyinyi, nitavunja miguu hiyo.
Kutwa kucha unatembea na bakora ni kama mlemavu wa macho.
Na nakwambia ina kisu hii.
Kwenda huko. Mimi nina simu tu, lakini naweza nikakuzuru.
Nendeni zenu. Haya, ondokeni, nendeni zenu. Basi mwanangu, nitamleta daktari aje akuangalie, sawa? Haya, ingieni ndani. Tuingie ndani. Mbavu kabisa.
Mimi mwanangu, nilikuambiaje? Kwa nini unakuwa mkaidi kwangu? Eh?
Hamna mama, naona kila nikipigia simu zangu hapokei. Sasa nikasema ngoja nimfuate ili nikamwombe msamaha tu.
Ni sawa, lakini nilikuambia usitoke nje mpaka kuna mambo yakae sawa. Eh? Alafu unathubutu vipi kumpiga Fatma kipenzi changu? Eh? Unataka kunipandisha kichaa? Eh?
Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa na nimekuja kurupuka tu nimeshampiga mabao.
Wazimu wangu ukipanda hutaweza kuushusha. Sasa nisikilize kwa makini. Usipokaa kwa utulivu utagombana na kila mtu, utakuwa mgeni wa nani? Sasa nakwambia kuanzia leo hii ninayoongea hapa, huruhusiwi kutoka nje mpaka pale nitasema mimi. Sawa?
Sawa.
Tatu. Pita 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 haraka haraka haraka. Simame. Pita pita pita, mumewe anakuja. Pita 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 pita. Ah, sawa. Haya. Nitakuja basi huko nyumbani, nitakuja.
Habari za saa hizi bwana?
Salama salama salama. Haya.
Ndugu yangu, ule ushauri ulionipa niliufanyia kazi na nimegundua kuna mwanaume ambaye anampigia mara kwa mara simu mke wangu. Na nilipotaka kujua ni nani huyo anayompigia simu, kulizuka mtafaruku mkubwa sana.
Ndugu yangu, hapana, sitaki niamini. Ina maana shemeji kafikia huko kweli? Hapana, sitaki niamini.
Na cha ajabu sasa, ile namba kila nikijaribu kuipiga haipatikani.
Hicho unachopitia wewe kwa mkeo ndicho ninachopitia mimi kwa mtoto wangu mimi. Lakini sasa mimi angalau kidogo kwa sasa nina asilimia kama 60 za kuweza kufaulu, kwa sababu wale wanagombana kwa sasa. Lakini sasa hili la kwako hili ndugu yangu, kwa kuwa wewe kwenye matatizo yangu mimi wewe ndio ulikuwa mshauri wangu. Unaonaje mimi kwa wakati huu nikakupa ushauri wewe?
Kama maumivu haya ninayoyapitia mimi ndio uliokuwa ukiyapitia wewe kwa binti yako, hakika ilikuwa unaumia sana.
Sana, nilikuwa naumia sana ndugu yangu. Sasa nisikize kitu kimoja. Ninachokiona mimi kwa plani yangu mimi, unaonaje tukatengeneza mtego wa panya ili tuweze kumkamata kwa urahisi?
Nimekuja kukupa jibu. Baada ya kufikiria kwa kina, nimekubali ombi lako.
Wow, wow. Yaani katika siku ambazo umenifurahisha ni leo.
Hilo ondoa shaka. Ila sharti hili moja, kama ulivyoniahidi kuwa Hafizi atakuwa upande wa maisha yangu.
Mbona kwangu hilo ni jambo dogo? Mbona Hafidhi ni wa kwako? Ila nami kwa sharti moja, mpaka utakapokamilisha mpango wangu. Nataka nijue wamemfanyia kitu gani. Yaani wamefanya kitu gani mpaka mtoto wangu anakuwa na hasira kiasi hicho, ana hasira na mimi.
Mi ndo gwiji, kazi yako ni ndogo sana kwangu.
Kwa hiyo kuanzia leo nakuita mama mkwe, maana najua muda mchache tu Hafizi atakuwa wa kwangu.
Eti na mavazi hayo nimpe mwanangu. Tumbo lote liko nje, kitovu kiko wazi. Hapo mtu anatamani kuona nini? Maana mtu anataka uvae nguo, mtu atamani kuvua aone kilichoko ndani. Haya kilichoko ndani kiko nje. Balaa hili mimi nimpe mwanangu na kichaa cha dogi mimi. Eti kuita mama mkwe. Nikupe mimi mwanangu wewe.
Dada, mbona mpaka sasa hivi upo hapa nje na ni usiku mwingi? Alafu hauoni kama kuna baridi? Chengine haujakula chakula tokea mchana. Na baba alipojaribu kukuuliza, ulisema unamchukia sana Hafizi. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi una mawazo kwa ajili yake.
Mdogo wangu, upendo umuingia mtu kwa mara moja kama upepo, ila ni ngumu sana kutoka. Kidonda changu bado kibichi sana. Naamini ipo siku nitapona tu.
Sawa dada, ila mimi sijui zaidi kuhusu mahusiano, lakini nahitaji nikwambie kitu kimoja. Hafizi sio mwanaume sahihi kwenye maisha yako, kwani hakupendi. Laiti kama ingekuwa anakupenda asingekupiga na kukuumiza. Hivyo mimi naona bora umsikilize tu baba na sio Hafizi tena.
Ni kweli mimi mjinga, nimemuumiza sana baba. Huu ni wakati wa kutokumuumiza baba sasa. Najuta muda wote kwa nini sijamsikiliza baba. Wewe Dr. Love, huyu si Huseni huyu? Ina maana wewe una namba ya Huseni?
Dada, mimi sina namba ya Huseni. Hii ni namba tu imenipigia, sijui, na ndio maana nikasave hivi kwa haraka haraka.
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika.
Kweli?
Eh.
Sawa. Saa hizi muda umeshakwenda. Ni usiku sasa. Twende tukalale.
Sawa dada.
Robi, kwa hiyo ushapata ushahidi mwingine kuhusu swala la mke wako? Ehe, huyo kijana anaitwa nani? Dr. Love Kani? Sasa hilo ndio jina lake la ukoo kweli? Alozaliwa nalo? Hao ni kinaimu yake sio? Okay, kwa hiyo tunafanyeje sasa? Mimi ninachokitaka, fanya bidii tumkamate. Ikiwezekana mapema sana tumkamate mapema kwa sababu hawezi kumchezea mkeo.
Dr. Love Kani?
Lakini mimi pia nashangaa sasa. Hivi shemeji anawezaje kwenda na vijana wahuni wahuni au mtu anajiita Dr. Love Kani, Love Kani? Ndio majina gani hao? Si majina ya kihuni kabisa hayo. Yaani huyo kijana tukimkamata atajuta. Atajuta. Haya basi ndugu yangu, ni baadaye tukikutana tutazungumza vizuri. Mimi kidogo nilikuwa natoka naelekea kwenda kunywa kahawa kidogo, sawa? Haya, tutakutana baadaye ndugu yangu.
Habari Bwana Robi.
Nzuri.
Hivi mmempa nini Hafizi? Maana kwenye situation aliyofikia so poa.
Hafizi tumemnywesha kidonge kinamsababishia hasira kila inapofika dakika 20. Vidonge hivi ni gharama sana. Vipo vingi, ila ukinunua unapatiwa viwili tu, tiba na madhara. Tiba ya Hafizi ipo mikononi mwa Msiziro.
Na vipi kuhusu mchepuko wa mke wako, umefikia wapi?
Unataka kusema nini?
Nataka kukusaidia.
Nimebahatika kupata namba na jina lake, ila huyu mpuuzi bado sijamjua kwa sura.
Anaitwa nani?
Anaitwa Dr. Love Khan na ni jina lake maarufu sana.
Unaweza ukanipatia namba yake ya simu?
Ndiyo. 06 65 68 87 40 mwisho 3.
Niko tayari kuingia kwenye mpango huu na nakuthibitishia muda mfupi tu nitamleta mtumwa wako kwenye mikono yako. Ila kwa sharti hili moja tu, kuna kitu nataka unisaidie.
We mama, hatujafika tu.
Hebu ni pale mbele tu, we mtwenge. Pale mbele tuna sasa hivi. Wafanya haraka.
Wote fanya haraka basi, kimbie tu nani.
Linda, mbona tumesimama? Hatuendelei na safari.
Mtuhumiwa wako unaomhitaji hayupo mbali na haya maeneo.
Sasa tumesimama nini? Tuende.
Tunakumbuka mimi na wewe tuna ahadi. Nikabidhi kidonge, nikamtibu Hafizi. Alafu after then nikuletee mtumiwa wako.
Si tumekubaliana mpaka muone.
Kwa leo tumeishia hapa. Tutaendelea tena pale utakaponikabidhi kidonge.
Kile unachokipanda ndicho utakachovuna. Hujui kesho, usidanganye nafsi. Dr. Love anasema sikia kwa makini, moyo mwema huleta furaha isiyo na mwisho. Ipo siku, ipo, huwezi kujificha. Aibu ya leo kesho itakuja. Chagua upendo, acha udanganyifu. Maisha ni safari, usiharibu njia.
Ya thamani, usiyacheze, usipoteze muda. Hata siri kubwa iko na mwisho wake, hakitatenda. Ipo siku, ipo, ipo siku, ipo, huwezi kujificha. Aibu ya leo kesho itakuja. Chagua upendo, acha udanganyifu. Maisha ni safari, usiharibu njia.
Nawezaje kumpa dawa? Kweli nimpe yule mwanamke na nimsaliti rafiki yangu? Kweli natamani kumjua, ila nitawezaje kumsaliti rafiki yangu? Na kwa nini nataka kumsaidia Hafidhi huyu Linda? Hapana, siwezi kufanya huo ujinga. Nitamjua mimi mwenyewe.
Hicho ndo alichomfanyia mwanangu.
Wajinga kweli sana hawa. Yaani hicho ndicho walichomfanyia mwanangu. Hii watalipia. Haki ya Mungu na hapa watalipia.
Nitakuwa nyuma yako. Nitumie mimi. Tutawaliza. Kwa sababu ameniumizia mume wangu mtarajiwa. Mimi sijapenda.
Sawa, lakini fanya jitihada zako zote. Yaani kwa udi na uvumba tuipate tiba. Maana nitawaliza. Kwa hiyo tufani nitakaowaangushia. Wamejaribu kuchokoa chokoa moto wa tipa, wamesahau madhara yake. Wao wamenitesea mtoto wangu huyu, lakini mimi na uwezo wa kuwamaliza wao na koo zao.
Mimi nafurahi kusikia hivyo. Kuhusu hilo, ondoa shaka. Yaani hapa ndo hicho ambacho nimekuja kukuambia. Kwa hiyo mimi naomba niende. Kwa heri mama mkwe.
Mama mkwe, mama mkwe. Mwangalie. Mtu mwenye kinyago cha mpunga paka kisubiri upepo upepe ndio kifukuze ndege. We! Na wazimu nini nikupe mwanangu mwenyewe na mambo kibao afu naona nataka kunichanganyia habari. Hebu maliza kwanza kazi nilokupa afu uone moto wake. Oh, nimechoka jamani.
Mama, Linda amekuja kufuta nini hapa?
Wewe umejuaje kama Linda amekuja hapa?
Umenikataza kutoka nje na umenikataza kuonana na watu, lakini hukunikataza kuchungulia dirishani. Nimewaona mkiongea na mlikuwa na tabasamu. Unaweza ukaniambia ilikuwa mnaongea kitu gani?
Mwanangu, Linda amekuja kutaka msamaha. Tangu siku umemtukana, amejisikia vibaya. Na huwa amenifuata mara kwa mara kuniambia nije kumwombea msamaha kwako. Na mimi kama mzazi nikaona ni vyema mkasameheana na mkaondoa tofauti zenu. Na wewe mwanangu unatakiwa kumsamehe mwenzio. Binadamu hatuendi hivyo. Lazima kusameheana kuwepo.
Kwa hiyo wewe umemwamini?
Nimemwamini kutoka moyoni. Na wewe unapaswa kumwamini mwanangu. Nimekuja kugundua Linda ni binti mzuri tu. Hana matatizo, maskini ya Mungu. Hafidhi, hiyo si ni simu hiyo? Eh? Usitake kuniambia sasa hivi unawasiliana na Fatima. Unapinga maamuzi yangu, si ndio?
Hapana mama. Tangu siku ile sikumpigia simu na nilichukua simu kwa ajili ya kucheza game tu.
Safi sana. Yaani kama tangu siku zile hujawasiliana naye, nimefurahi mno. Mwanangu, nataka utulie mpaka utakapokaa sawa. Ndipo utawasiliana na Fatima, sawa? Naomba simu. Mungu wangu.
Kisasi.
Kazi unayo leo.
Kati mimi naye mimi ndo nilokufunga kazi nao, alafu hata kujua kucheza haujui.
Subiri.
Waona, waona, waona.
Naona nini? Subiri.
Ah ah.
Nimeingiza mbili gani na kati nimecheza mara tatu hapa.
Yalete.
Sawa. Tutaona.
Yaani leo ni mwendo wa kukufunga tu mpaka utasema. Subiri uone.
Kosa, kosa.
Ah.
Oh, kosa. Imebaki.
Mwisho mara tatu jamani.
Hakuna cha mwisho mara tatu hapa.
Ha.
Leti.
Haya, fanya unavyofanya lakini mimi ndo nishakufunga.
Hakuna cha mwisho mara tatu.
Haya, twende.
Kutangulia si kufika. Leo kazi unayo.
Utaona.
Namaliza.
Ehe, wanangu. Ama kwa hakika leo nafurahi sana kuona wanangu ni wenye furaha. Na kiukweli nafurahishwa sana nikiona mabinti zangu wote wawili mko hivyo.
Ni kweli baba. Kwani mababa wote duniani wanapenda sana watoto wao wawe na furaha. Hata hivyo, nikuibie siri babangu.
Ehe.
Furaha aliyokuwepo nayo dada yangu ni kwamba amemsahau kabisa Hafidhi.
We, usiniambie wewe.
Na namba yake ameifuta.
Ah. Safi sana. Hivi mwanangu kweli amejirudi kama zamani?
Ndiyo baba.
Aisee, hakika mimi nashukuru sana kama mwanangu ameweza kujirudi kama zamani. Na mwanangu nikuambie tu, kiukweli nimefurahishwa sana na maamuzi yako. Na hakika nakupenda sana. Sawa mama? Sawa eh?
Nakupenda pia baba.
Basi vizuri sana. Sasa mwanangu, endelee kucheza nyakwa, mimi niko zangu ndani. Nimepumzika.
Haya. Endelea.
Ile ile kakula nilipata.
Walifataje wakati nimepita hapo?
Nimezunguka huko nimefika.
Ulijiona we ni mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi.
Tatu. We Tatu. Tatu mke wangu.
Nini? Una shida gani saizi usiku wa manane?
Mke wangu. Ni wiki ya tatu hii. Mimi na wewe tunalala mzungu wa nne. Amka unipe. Nimeshikika mumeo.
Hebu niache. Na usitegemee kama nitakupa. Na ukizidi kunisumbua kushikashika nitakulala ukumbini.
Mke wangu, nimejawa na hisia za mapenzi. Amka unipatie kidogo tu. Nimeshikika. Na hichi ninachokuomba ni haki yangu. Ina maana gani ya ndoa kama hali yenyewe ndiyo hii?
Ina maana gani? Basi nigie talaka yangu. Mwenyewe siwezi nikashinda mwanaume ambaye ananifuatilia fuatilia mambo yangu.
Umejuaje? Umejuaje kama nakufuatilia?
Nimejuaje? Sasa kaa hapo hapo kama utapata ukweli wowote kuhusu mwanamume. Na ukizidi kunishikashika nitahama hapa kitandani mazima.
Hichi ninachokipitia Kama ndio wanaume wenzangu waliooa ndio wanachokipitia, hakika wanaumia sana.
Na bado utaumia sana.
Umekumbwa na nini? Kwa nini umebadilika hivi? Hebu niambie, nifanye nini ili nikusahau? Maana naona ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila wewe ni mtu mbaya sana. Kwa nini umeruhusu nikupende, alafu leo hii unanitenda namna hii? Tangu siku ile unitafuti, mpaka leo nasubiri simu yako, angalau nisikie sauti yako.
Nisamehe kama maneno haya hayatoshi.
Maisha yangu hayawezi kukamilika bila wewe. Kama umeamua kukaa kimya, basi ni kweli huenda unipendi.
Gizani bila mwangaza, wewe pekee ndio taa yangu ya maisha. Wewe
Nisamehe sana Fatuma wangu, nimeshindwa kukulinda na nimekufanya utoke na machozi. Kwa sasa penzi letu limefunikwa na ukuta, tuko mbali, ni ngumu kukutana. Kama moyo wetu una upendo wa ukweli, tunaweza kuvunja ukuta huu. Ni swala la muda tu, nitarudi kwenye mikono yako, nivumilie.
Nawe ni wangu, wewe ni dokta uliyevuka ujuzi, moyo wangu mgonjwa unatibu bila kuhisi, na kuhisi. Natamani uelewe hisia hizi zangu, nashindwa kusema ila nawe.
Haya, karibu ndugu yangu.
Afadhali nimekukuta. Sasa ndugu yangu, natumai kile kidonge kimoja bado haujakitumia.
Ah, si kile kidonge cha tiba?
Ndio.
Ah, kile bado kipo, sio wakati wake hujafika baba.
Sasa jana dokta alinipigia simu. Akanambia vile vidonge vina expire.
Ah, kumbe vile vidonge vina expire eh?
Kwa vile hicho kimoja kwa sababu kishatumika, maana nilimwambia kishatumika. Hicho kilichokuwa hakijatumika muda wake kimeshapita. Sasa unipe tumrudishie ili akibadilishe atupe chengine.
Da! Asio dokta unajua ana akili nyingi sana. Kwa mfano kama asingekuambia wewe uje ukichukua ingekuwaje?
Ah, ndio hapo sasa.
Si ungeona baada ya kutibu tungetibua, au sio? Ndugu yangu. Basi subiri mara moja. Ndugu yangu, dawa hii hapa.
Ah, bwana poa, asante.
Basi ndugu yangu, haya, maana nilikuwa naelekea kazini, kwa hiyo tuelekee wote.
Ila ukiona kimya ujue basi ninacho mimi, ondoa wasiwasi.
Ah, haina tatizo ndugu yangu. Wewe la kwako ni la kwangu na la kwangu ni la kwako.
Sio la kwako ni langu na la kwangu ni la kwangu.
Basi ndugu yangu
hapo hapo basi. Cha kwako ni cha kwangu na cha kwangu ni cha kwangu.
Ndugu yangu, la kwako ni la kwangu, la kwangu ni la kwako.
Hamna noma.
Haya, tuwahi kazini bwana.
Haya bwana, hamna noma, mimi nitaishia hapo nyumbani.
Una uhakika hii ndio yenyewe?
Ndio. Sasa basi, ni wakati wako kulikamilisha swala langu. Tuende.
Wewe tulia kwanza. Mimi nataka kwanza nihakikishe kama hii ni yenyewe. Nimpelekee ili nijue kama inafanya kazi.
Ina maana hauniamini? Unahisi kuwa nitakufanyia janja janja?
Na kuamini. Acha kwanza nihakikishe, alafu ndo nitakuletea mtu wako.
Si unajua ukinidanganya ni kitu gani kinatokea?
Usiwe na shaka. Sijui unanielewa kwa heri.
Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, huku na kule nikimwangaikia, Amani